Ni ziara ambayo inatizamwa kama nuru katikati ya giza tororo la machafuko. Hii ni ziara ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon Burundi, DRC pamoja na Sudan Kusini. Karibu mtazamaji, hii ni Wiki Hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mimi ni Joseph Msami. Hilo ni miongoni mwa wale utakayosikia leo. Tuungane na Priscilla Lecomte.
Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Ban Ki-moon ametembelea nchi tatu wiki hii: Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Sudan Kusini. Lengo la ziara hii ilikuwa ni kumulika mizozo inayoendelea kwenye nchi hizo na kusisitiza umuhimu wa kulinda raia, hasa wakati ambapo Umoja Mataifa umeitisha kongamano la kimataifa kuhusu masuala ya kibinadamu mwezi Mei. Kwenye kambi ya wakimbizi wa ndani karibu ya Goma DRC, katibu mkuu amesisitiza kwamba kuhudumia raia ni kipaumbele cha Umoja wa Mataifa. Ripoti huru ya Umoja Mataifa kuhusu hali ya haki za binadamu nchini Syria imetolewa wiki hii. Matokeo ya uchunguzi ni
Not a single warring party respect international humanitarian law, the Geneva Conventions, all the conventions of human rights.
Hakuna hata upande mmoja wa mzozo ambao unaheshimu sheria ya kimataifa ya kibinadamu, mikataba ya Geneva au mikataba kuhusu haki za binadamu.
There is an encompassing disrespect for the rules of engagement in this war.
Kupuuza sheria za vita kumeenea hapa.
Huku vita vikiendelea kuathiri nchi hii, raia ni wahanga wa kwanza. Kwenye mkutano wa Baraza la Usalama mjini New York, mkuu wa masuala ya kibinadamu Stephen O'Brien amekaribisha sitisho la mapigano lililotangazwa hivi karibuni, lakini ameongeza kwamba hali ya kibinadamu inaendelea kuzorota.
We have received initial reports from sites on the ground that pallets have landed in the target area as planned. Siege and starvation as a method of war must immediately.
Kuzingirwa na kutumia unyafuzi kama silaha ya vita kunapaswa kusitishwa mara moja.
The main responsibility for doing so rests with parties that besiege, but those harm by using them as shields for military activities in besieged areas.
Pande za mzozo zinazozingira miji zinapaswa kuwajibika. Pia wale wanaohatarisha maisha ya raia wakiwatumia kama kinga kama operesheni za kijeshi huko.
Asante Priscilla Lecomte, nawe mtazamaji kwa kuungana nasi katika wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa hapa New York. Ungana nasi tena juma lijalo tutakapokuletea tena mchanganyiko wa habari mbalimbali. Kwa heri kwa sasa.